أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقد خلقكم أتوارا. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu hiki cha leo cha mawaidha tutazungumzia maudhui yanayosema al-insanu fi manazili khalqihi wa mautihi wa ba'thihi. Tutazungumzia mwanadamu fi manazili khalqihi, katika madaraja yake ya kuumbwa, madaraja yake ya kuumbwa, au kwa lugha nyingine steji zake za kuumbwa. Yani mwanadamu katika kuumbwa kwake ameanzia wapi mpaka amefikia wapi mpaka akatokea wapi, alafu na baada ya kufa kwake, akishakufa kwake, akishakufa atapitia viwango gani au madaraja gani, atapitia wapi na wapi. Lakini vile vile wabaathi, na kufufuliwa kwake. Baada ya kufufuliwa mwanadamu naye atapitia viwango gani na madaraja gani? Al-insan fi manazili khalqihi wa mautihi wa ba'thihi. Mwanawachuoni mkubwa Al-Maula Muhsin Al-Mulaqab bil-Faid Al-Kashani kwenye kitabu chake kinachoitwa Alamu ma ba'da al-Maut, al-insanu fi manazil khalqihi wa mautihi wa ba'thihi. Alamu ma ba'da al-maut, ulimwengu baada ya kufa. Lakini mwanadamu katika stage zake za kuumbwa na kufa kwake na kufufuliwa kwake. Al-Faidh al-Kashani Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, lakini akamfanya sawasawa. Lakini katika kumuumba mwanadamu na kumfanya sawasawa, hiyo kazi ilikuwa ni kidogo kidogo. Atamma khilkatahu wa akmalahu tadrijan wa atwara. Mungu alikamilisha mpaka kufikia huyu mwanadamu amekamilika, ametokea kwenye daraja tofauti, amepitia kwenye steji tofauti. Mungu anasema ndani ya Quran, waqad khalaqakum atwara. Atwara yani duruban wa ahwalan fi akhlaqikum, fi khalqikum, fi akhlaqikum wa fi khalqikum wa alwanikum wa lughatikum. Waqad khalaqakum atwara, na hakika amewaumbeni nyinyi kwenye hali tofauti, kwenye steji tofauti, kwenye rangi tofauti na kwenye lugha tofauti. Hamna nyinyi hali moja mlioanza nayo, mmetoka kwenye hali tofauti na mazingira tofauti na steji tofauti. Waqad khalaqakum atwara, hakika amewaumbeni nyinyi katika daraja tofauti na steji tofauti. Na Mwenyezi Mungu anasema tena, waqala jalla jalaluhu khammartu tinata adam biyadi 40 sabahan. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi. Hadithul Qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo sio Quran, lakini ni maneno ya Mungu. Lakini ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khammartu tinata Adam, niliuviringa tinata Adam, mchanga wa Adam au udongo wa Adam, biyadi, kwa mkono wangu, 40 sanatan. Taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mikono kama mwanadamu. Qala jalla jalaluhu khammartu tinata adama biyadi 40 sanatan, 40 sabahan afwan, niliufinyanga udongo niliyomuumbia Adam kwa mikono yangu 40 sabahan, nyusiku 40. Taban kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kuumba kwake hahitaji ukamate mchanga uzungurushe. Yeye kuumba kwake innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo Mungu hahitaji kwamba akae auzungushe udongo kwa muda wa miaka hiyo tuliyosema, lakini katika mambo kuonyesha namna gani ya kuumba. Hadithi hii ameipokea mwanawachuoni wa kisunna mkubwa, mwanatasawuf anayejulikana kwa jina la Al-Imamu Al-Ghazali, maarufu Ana kitabu chake kinachoitwa Ihya, kwenye mlango wa kitabu Tauhidi wa Tawakkul, bayanu ahwali almutawakkilin fi taalluq bil asbab, juzuu ya 4 ukurasa wa 403. Inna Allaha khammara tinata adama biyadihi 40 sabahan. Al-Iraqi wakati akisherehesha maneno ya Al-Imamu Al-Ghazali amesema maneno yafuatayo: rawahu Abu Mansur Ad-Dailami fi Musnad al-Firdausi an Ibn Mas'ud wa Salman al-Farisi biisnadin dhaif, na wengine maulama wengine akina Al-Imamu Al-Baihaqi. Kwa hivyo anaposema Mungu kwamba amemuumba Adam, udongo wake aliweza kuufinyanga kwa 40 sabahan, kwa masiku 40, kwa 40 asubuhi. Makusudiwa yake makubwa ni nini? Makusudiwa yake makubwa ni kutafsiri yale maneno ya Mungu, waqad khalaqakum atwara, amewaombeni nyinyi kwa steji tofauti. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kilipita juu ya mtu kipindi katika zama hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Kwa hiyo kulikuwa na kipindi, kulikuwa na muda umepita katika historia, katika tarikh, mwanadamu lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu kinatajwa, hakuwa ni mtu anatambulika na kitu chochote. Kwa hivyo sisi wanadamu unaotuona, kulikuwa na kipindi tulikuwa hatupo kabisa, lakini baadaye ikawaje? Baadaye tukawepo. Ishara ya nini? Ishara ya kwamba sisi uwepo wetu tumepita katika atwar, tumepita katika viwango tofauti na mazingira tofauti na hali tofauti. Kuna kipindi tulikuwa hatupo, baadaye tukaanza kuwepo. Waqad khalaqakum atwara. Na vile vile katika kulipa nguvu hilo, Al-Faidhul Kashani rahimahullah anasema, ananakili aya ya 9 Surat Maryam, waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Maryam aya ya 9. Waqad khalaqtuka min qabl, na hakika nilikuumba kutoka hapo nyuma, walam taku shay'a, na hukuwa kitu chochote kabla yako wewe kuwepo, ulikuwa haupo. Waqad khalaqtuka min qabl, na hakika nimekuumba wewe hapo nyuma, walam taku shay'a, na wala hukuwa wewe kitu chochote. Kwa hivyo huyu mwanadamu unayemuona, kulikuwa na kipindi alikuwa hayupo, na baada ya hapo akaumbwa na akawepo. Kwa hivyo mwanadamu amepita katika marhala. Baada ya kuona kwamba mtu wa kwanza aliyeumbwa ni Adam na mchanga wake mwenyewe Mungu anasema aliuviringa kwa muda wa asubuhi 40. Kwa hivyo mwanadamu asili yake ni mchanga, na ndiyo kitu cha kwanza alichoumbiwa. Fa khalquhu min turab. Idhan, kitu cha kwanza kabisa ambacho ndicho ameumbwa nacho mwanadamu ni mchanga. Suratul Hajj aya ya 5, min turab.
Na baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anauelezea ya kwamba ni mintinin lazib, udongo wa mfinyanzi, udongo unaolia ukiugonga. Kwa hivyo hiyo ndiyo asili ya kwanza. Na hapa naomba tutulie dakika mbili tatu tumalize khutba yetu ya leo. Mliposoma nyinyi mashuleni na sisi tuliposoma, tulifundishwa nadharia inaitwa nadharia ya Darwin. Darwin huyu ana nadharia inayosema kwamba mwanadamu asili yake anatokana na ngedere, anatokana na nyani. Kwa hivyo mwanadamu asili yake ni nyani, alafu nyani hili lilikuwa mwanzo linatembea chini kama unavyoona manyani, likabadilika likaanza kusimama kwa miguu miwili, likenda sura ikabadilika, likawa hivi unavyoliona. Hii ni nadharia imesomeshwa mashuleni, lakini nadharia hii inapingana na Qur'ani tukufu. Hilo jambo la kwanza. Lakini vile vile inapingana na nini? Inapingana na vitabu vyote vya Mungu. Inapingana na Qur'an, inapingana na Taurati na Injili na Zaburi. Vitabu hivyo vyote vinakubaliana kwamba mtu wa kwanza aliyeumbwa ni Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, na kwamba Adamu huyu ambaye ameumbwa ndiyo chanzo cha hawa wanadamu unaowaona, na wala sio nyani kwamba ndiyo kiumbe cha kwanza kilichoumbwa. Na hata elimu lau isingethibitisha kwamba si kweli mwanadamu hatokani na nyani, basi ingekuwa nadharia ni ya uongo. Lakini wao wenyewe wamechukua vimelea vya manyani wakapima na mwanadamu wakapata ni tofauti, wala havifanani. Lakini si hivyo tu, kwa nini hao manyani ambao ndio asili ya mwanadamu, manyani hayo yalibadilika? Na kwa nini leo manyani yapo vile vile tu? Yaani kwa nini kulifikia kipindi ikawa hayo manyani yameshakwisha, yamekuwa wanadamu? Hili ni jambo la pili. Lakini jambo jingine muhimu la kulitambua vile vile, nadharia hii ni uongo, na ni nadharia ukiangalia kwa undani ni nadharia ambayo anayekusudiwa kwamba ni nyani ni Muafrika. Wao wenyewe wazungu wao nasla yao wao hawajirudishi kwamba wanatoka kwa manyani. Sisi ndio tunaotoka kwa manyani. Babu yetu wa kwanza ni nyani. Kwa hivyo ni nadharia batili, ni nadharia ya kiukoloni. Lakini jambo la kusikitisha zaidi ni hii nadharia kusomeshwa kwenye mashule ambayo mashule huko ndani yake ni Waislamu. Yani nini? Nini athari? Yani nini falsafa ya kung'ang'ania kwamba mwanadamu anatokana na nyani? Yani tukishajua ndio nini? Kwa hivyo ilmu yao hata isingethibitisha kwamba mwanadamu anatokana na nyani, nadharia hiyo haikubaliki kwetu sisi. Na hivi ndivyo walivyofanya wazungu katika kuwarudisha nyuma wa Afrika. Ndivyo walivyofanya Wakoloni kwenye kuwarudisha nyuma wa Afrika, kwanza kuwawekea mifumo ya elimu ambayo haiwezi kumfanya msomi awe huru na kile alichokisoma. Kwa hiyo mifumo yetu waliotuletea, kama walivyotuletea kwamba asili yenu ni manyani, lakini vile vile wakatuletea mifumo ambayo tutabakia siku zote ni watumwa wao. Hatuwezi kufikiria out the box, hatuwezi kufikiria nje ya vile walivyotufikirisha. Sisi tunaweza kufikiri vile vile walivyotufikirisha. Yale mazuri ya kwetu hatuwezi kuyatetea kwa sababu wao wamekusha yasema vibaya. Kwa mfano, sisi wa Afrika tunazo tiba zetu za asili ambazo ni tiba zilikuwa zikitatua changamoto nyingi sana kwetu sisi. Mimi nakumbuka wakati na akili zangu kijijini kwetu, shangazi yangu ilikuwa mtoto au mtu akiwa na tatizo la bawasiri au mwamimba, kuna aina fulani ya majani anayachuma, anayatafuna, alafu anasema maneno yake anayosema. Ndani ya wiki moja mwamimba amekushaondoka au bawasiri imeondoka. Leo mahospitalini hawana dawa ya bawasiri, hakuna dawa ya mwamimba. Walichokuwa nacho watakufanyia operation, wakati mwingine wanapatia, wakati mwingine wanaharibu. Na hiyo operation 100% au kama sio 99 ni kuharibu wala sio kutengeneza. Lakini wakatuambia zile dawa zetu za mitishamba zile ni ushirikina, ni shirki. Miti ile ile wakaichukua wao, wakaitengeneza, wakaiweka kwenye maabara, alafu wakaturudishia miti ile ile tu, wakaiweka na makemiko ya kutuua, alafu wakairudisha. Babu zetu walikuwa wanachukua miti, wanaikaanga, wanachanganya na asali, wanaweka kwenye kibuyu, wanahafidhi dawa. Dawa ile unaramba, ina asali, inakaa hata miaka 50 haiozi, sababu asali haiozi. Wanaita tunguri. Sisi wakatuambia tunguri ni shirki. Wakatuambia tunguri ni nini? Ni shirki, ni ushirikina. Lakini wakatutengenezea mifuko ya plastiki ya kuhafidhi dawa ambayo dawa inakaa miaka mingi humo pasi na kuharibika. Ile mifuko sio shirki, lakini tunguri. Na nyinyi hapa mkiulizwa nini maana ya tunguri, asilimia kubwa mnaona kwamba ni shirki vile vile, ndivyo sivyo? Ndio mmeleleka hivyo. Wazee wetu walikuwa na utaalamu wa kupima. Unakwenda mbele yake anachora chora, anachora chora kidogo, akichora chora anaangalia mishare na kwenda vipi, anakwambia wewe kwenye tumbo lako una tatizo la, una uvimbe. Sisi tukaambiwa ile ni shirki, ile ni bao. Lakini x-ray sio shirki, eh? Eh? Babu kule mzee Mwamnyeto yeye ana kitunguri chake. Sawa sawa. Kile kitunguri anakiangalia kule ndani kuna mistari mistari. Ule mstari ukinyooka hivi ina maana ni uvimbe ndani ya tumbo. Kwa hiyo mzee Mwamnyeto akikwambia ndani ya tumbo una uvimbe, ile ni shirki, ni ushirikina ule.
Lakini x-ray ikikupiga ikasema huu ni uvimbe, hiyo sio shirki. Kompyuta ikikumilika ikaona ndani kuna uvimbe, hiyo sio. Kwa hivyo hizi ni mbinu za ukoloni, ukoloni mambo leo umetengenezea mazingira hayo, ukatuambia kwamba sisi asili yetu ni nyani. Lakini Quran na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hayo yote yanatuambiaje? Hivyo vyote vinatueleza vitabu hivyo vyote kwamba asili ya mwanadamu anatokana na nini? Anatokana na Adam, na asili yake ni mchanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, kutokana na huo mchanga tumewaumbeni, na kutokana na huo mchanga kesho tutawarudisheni. Kwa hivyo na hivyo hivyo mengi tu waliotuwekea ambayo tumeyachukua, hatuwezi kufikiria nje ya hapo, na wala hatuwezi kuona nje ya hapo. Naam, waqad khalaqakum atwara hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na nguvu zake na taufiki zake, Mwenyezi Mungu afungue vichwa vyetu, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufiki, atufungulie milango ya riziki, avifungue vichwa vyetu tuielewe ilmu na tuifahamu, na Mwenyezi Mungu atuondoe huku kufikiria ndani ya boksi, tufikirie nje ya boksi. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin thalathan bi'a'la aswatikum.
نبينا.